Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, ama kwa hakika leo ni siku nyingine katika mwendelezo wetu wa vipindi ambavyo kwamba vinapatikana katika chaneli hii. Tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi na uweze kusubscribe ili uweze kuyapata matukio yale ambayo yaliyopita, yanayofanyika hivi sasa na yatakayoendelea. Tunakuomba uwe pamoja nasi kuanzia hivi sasa. Leo tupo na shekhe wetu Sheikh Shafi Maalim katika mwendelezo wa hoja mbalimbali zinazopatikana na zinazoendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo hii tupo tukitarajia kwa kumtaka shekhe amjibu yale ambayo Ndacha ama mchungaji Francis Ndacha yale ambayo alikuwa akiyazungumzia. Na ameyazungumzia mambo mengi, lakini leo tutazungumzia mambo matatu ambayo kwamba yamekuwa ameshika hatamu kwelikweli na vimegonga katika vichwa vya watu na kutokuelewa. Leo sasa tunataka tumpe nafasi Sheikh Shafi aweze kuifundisha jamii na aweze kumfundisha Ndacha kwa yale ambayo aliyozungumzia. Moja kwa moja, Sheikh Shafi, nina maswali matatu ambayo kwamba nitaanza moja moja kukuuliza na nitakutaka unipe maelezo kwa niaba ya wote ambao kwamba wanatufuatilia katika chaneli yetu. Ndacha amezungumza kuhusu moto, swali la kwanza, na ana wasiwasi au pia naweza kusema amewaaminisha watu hakutokuwa kwanza moto, hakutokuwa na moto utakaowaka milele, lakini vile vile hakutakuwa na watu watakaochomwa milele na ule moto. Hii ipo vipi? Na pia ametolea mfano, inawezekana vipi binadamu ana mikono na miguu akaanza kuungua kidole mpaka mwisho wa mwili wake, alafu tunaambiwa leo hii Waislamu, kwa mujibu wa Waislamu maandiko wanasema watakaa motoni, kwa maana kuungua motoni milele. Inawezekana vipi? Ndacha anasema kwa mujibu wa maandiko ya Waislamu kwamba watu wanaungua vipi milele, moto unawaka vipi milele? Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeiona hiyo klipu na nimeona kwamba Bwana Ndacha anasema wale ambao wanaofuata mafundisho ya kwamba watu wataungua milele motoni wanafata mafundisho ya Ibilisi. Yeye alisema wanafata mafundisho ya Ibilisi na dalili akatoa katika Mwanzo 2:15 ambapo Mungu anamwambia Adam, mkila mti huu utakufa. Ibilisi anamwambia Adam, mkila mti huu hamtokufa. Kwa aya hizi mbili na maneno haya mawili ilitosheleza Ndacha kufananisha kwamba mtu anayefanya maasi kwa mujibu wa Mungu, Adam na Hawa waliambiwa wasile lile tunda, wakala, watakufa. Lakini Ibilisi akawaambia hamtokufa. Kwa hiyo haya mambo mawili Ndacha anafananisha maisha ya duniani, alafu hii kauli yake waliofanya maasi watakufa anaipeleka mpaka kule motoni kwamba hawatoweza kwenda kuishi milele. Kwa hiyo wale ambao wanaosema hawatakufa kwa maneno ya Ndacha kwamba wanafata yale maneno ya Ibilisi aliyowaambia Adam na Hawa kwamba hamtofanyaje? Hamtokufa. Kwa hiyo sasa hii hamtokufa Ndacha akaihamisha moja kwa moja katika maisha ya akhera, kwamba ikiwa hawa wataingia motoni alafu hawatokufa, maanake itakuwa hawa wamefata maneno ya nani sasa? Ya Ibilisi au Shetani.
Ya Ibilisi.
Na Mungu anasema hawa wametenda dhambi watakufa. Manake Ndacha anaichukua kauli sio kiduniani, anaipeleka kauli ya akhira, mwisho wa maisha, kwamba wakiingia motoni madhali wametenda dhambi, kule motoni watafanyaje? Watakufa.
Sijui umeelewa Sheikh Saidi?
Nakuelewa.
Kwa hiyo twende kwa akili ya kwake. Mungu anasema kwa mujibu wa Biblia 2:15 Mwanzo, twende kwa akili na ufahamu wake. Alafu kuna sehemu atakuja atanasa. Mwanzo 2:15 inaonyesha kwamba mkila matunda haya mtakufa. Kwa Ndacha anasema madhali kaipeleka kauli ya motoni kwamba Adam na Hawa walipokula lile tunda watakuwa wametenda nini sasa?
Dhambi
Na kwa sababu wametenda dhambi, na roho itendayo dhambi ndio itakayofanyaje?
itakufa.
Kwa hiyo sasa Adam na Hawa kwa mujibu wa Ndacha watakwenda motoni kwa sababu ya tendo hili ambalo wamelifanya la kule kule, lakini kule motoni hawatokaa milele. Watafanyaje kule? Watakufa. Ndio kauli yake. Ushamba tu, kutojua maandiko na kutokuwa na maarifa ya kujua unachokisema. Ni ujinga tu, yani hajui kile ambacho anachokisema. Ndio maana kauli hii ya kufa hii, Qur'ani inakataa sana maelezo yao kwamba watakufa. Kwa sababu ukisema kwamba mkila matunda haya mtakufa, hajatufafanulia. Je, wakati wameingiza tunda tu mdomoni pale pale watafanya nini? Watakufa au watashushwa duniani alafu ndio wafe? Umeelewa cha zaidi hapo?
Sawa sawa. Sawa sawa. Wanakufa kwa mujibu gani? Kwa mujibu wa maisha ya peponi, kwa mujibu wa maisha ya duniani, au kile kitendo cha kula kile tunda tu ndo pale pale wanatakiwa wafe?
Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia inasema msile mkila mta.
Watakufa.
Kwa hiyo manake inaonyesha wakilitia mdomoni tu watafanyaje?
Watakufa.
Au inakusudia duniani hawatokaa milele watakufa? Au inakusudia kule motoni wakiingia watakufa? Maelezo haya ya Qur'ani hayakubaliani nayo kabisa.
Ndio.
Isipokuwa katika Qur'ani Mungu aliwaambia wala taqraba hadhihi shajara, msile, msiukaribie huu mti matunda yake. Na ndio ufundi Sheikh Saidi wa lugha ya Kiarabu unaikuta hapo. Limetumika neno wala taqraba. Qur'ani peke yake ndo inajulisha hawa walikuwa watu wawili. Ndo maana imekuja taqraba kwa maana muthanna ya kujulisha watu wawili. Ingekuwa mmoja ingekuwa taqrab, ingekuwa wengi taqrabu. Lakini fasiri ya Kiingereza ukichukua utatumia neno you. You are not close with that au with this tree. Utatumia neno you. Hebu fikiria katika kichwa chako, you lina maana gani?
Wewe.
Wewe mmoja you, wawili you, watatu you, wanne you. Hupati maana kwamba hapa walikuwa watu wangapi zaidi ya Kiarabu peke yake. Upo Sheikh Saidi?
Naam.
Kiswahili ukichukua msile matunda ya mti huo, msile wangapi?
Wengi hao. Wengi hao.
Wawili msile, watatu msile, wanne msile.
Watatu msile.
Haijulishi walikuwa wangapi. Kiarabu peke yake ndo kimefafanua taqraba kwa maana muthanna, hawa walikuwa wawili. Upo Sheikh Saidi?
Naam.
Kiarabu ndo lugha ambayo mkiwa mmejificha kama sisi tuko ndani, akapita nje mtu akaitwa, mtajua huyo mwanamme au mwanamke, japo hamumuoni. Mkisikia anta, mtajua huyo ni mwanamme. Mkisikia anti, mtajua huyo ni mwanamke.
Sawa sawa.
Lakini Kiingereza you, hujui mwanamke mwanamme, ufahamu. Ndiyo lugha bora Kiarabu iliyokamilika kwa kupangilika kila sehemu. Na kuna maneno kwenye Kiswahili unayakosa, Kiingereza unayakosa, lakini Kiarabu yanakuja kukusawazishia, yanakuweka sawa. Qur'ani katika aya hii Mungu anasema wala taqraba hadhihi shajara, msile matunda ya mti huu, fatakuna, mtakuwa madhalim.
Minadhalimin.
Sio mtakufa. Umeelewa shehe?
Ndio.
Mtakuwa miongoni mwa watu walioenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kakwambieni jambo nyinyi mmelifanya baada kuwa Mungu kalifanyaje? Kalikataza. Sio mtakufa. Kama Biblia inasema mkila mtakufa, mbona Adam na Hawa walipokula hawajafa?
Sababu kuna kitendo mkila tu mtafanyaje?
Mtakufa.
Mtakufa, lakini walikula hawajafa. Mungu anasema hapana, mtakuwa miongoni mwa watu waliokosea.
Dhulumu. Sawa sawa.
Kweli Adam na Hawa wakala lile tunda. Hawa kumshawishi Adam wakala lile tunda, wakaasi. Mungu akawafundisha neno la kutubia. Walipomuomba Mungu msamaha akawasamehe, akawashusha katika dunia. Upo Sheikh Said?
Naam.
Biblia inasema mtafanyaje?
Mtakufa.
Mtakufa. Ibilisi anawaambia mkila hamtokufa.
Hamtokufa.
Swali la msingi, walipokula wamekufa?
Hapana.
Kwa hiyo Ibilisi na Mungu katika Biblia, ina maana Ibilisi alikuwa mkweli kushinda nani?
Shinda Mungu kwa mujibu wa maandiko ya Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia sasa. Mungu aliwaambia mtakufa, wakala hawakufa. Ibilisi akawaambia hamtofanyaje?
Hamtokufa.
Hamtokufa. Kweli walipokula hawakufanyaje?
Hawakufa.
Hawakufa. Kwa hiyo swala la kufa, kwanza Sheikh Said tutambue kufa. Hakufa hakukuja kwa Adam kula tunda. Unaelewa Sheikh Said?
Ndio.
Kufa hakukuletwa kwa Adam kula nini? Kula tunda. Kufa kumeletwa na Mungu mwenyewe katika mipangilio yake ya sisi kuishi duniani, na kuna siku tutaondoka duniani ili tukalipwe huko tunapokwenda. Kwa hiyo kwanza watu wafute. Umeelewa Sheikh?
Sawa sawa.
Watu wafute ya kula tunda Adam ndio tufe.
Sio kwa sababu ya kula tu.
Tunakufa kwa sababu mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Tusome Mwanzo 6, tufungue ukurasa mstari wa 17. 6 mstari wa 17, tuifungue hiyo ili tuone. Natazama, sawa, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani.
Kitakufa.
Ile aya katika Qur'an inasemaje? Wa kullu man alaiha, si ndio hii?
Fahamu. Naam.
Au Sheikh Saidi upaoni?
Sawa sawa. Mimi leo nimekuwa ni mwingi wa kusikiliza. Nimekuwa ni mwingi wa kusikiliza.
Anataka uelewe, si ndio hii aya wa kullu man alaiha, kila kilichokuwepo kitafanyaje?
Naam, nataka kuelewa. Naam. Kitakufa.
Na hapo wanasema kile kilichoko duniani kitakufa.
Kitakufa.
Kila kilichopo duniani kitakufa. Ndiyo aya inavyosema.
Sawa sawa.
Inafanana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sinafanana Sheikh Saidi?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kufa sio mpango wa Mungu, yani sio mpango wa Mungu. Kufa sio mpango wa Mungu eti kwa sababu Adamu alikula nini?
Alikula tunda.
Kufa ni mpango wa Mungu wa maisha ya mwanadamu. Tutakaa kwa muda kisha tutakufa. Ndio maana Qur'ani haikubali hilo. Linasema fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa miongoni mwa waliodhulumu, waliokosea, sio utakuwa miongoni watakaokufa.
Na dhalimini.
Hivi. Tusome tena kitabu cha Kumbukumbu 30:15 ili twende mahala pazuri wakati tunatumbukia katika mada yetu, tuweke msingi uliokuwa bora. 30:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati kinasema hivi. Angalia, Mungu anasema, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na yote kaumba Mungu.
Mabaya.
Kaweka Mungu kwa mwanadamu uzima na mema na mauti na. Kwa hiyo uzima na mauti ni mpango wa Mungu duniani, sio kwa sababu Adamu alikula tunda ndio tunakufa. Tuko pamoja Sheikh Saidi katika hilo?
Naam, naam.
Tumeelewana?
Kabisa tumeelewana.
Sasa twende kwamba maisha ya duniani ndiyo maisha ambayo sisi tutakayokufa duniani hapa. Sisi tutakufa duniani. Hakuna mwanadamu atakayeishi katika dunia akakaa milele, sote tutakufa.
Na miaka yetu 65, 64, ukizidishiwa, ukifanyaje, lakini utaondoka, utaenda kulipwa. Sasa Ibilisi alipomwambia Adam kwamba na Hawa mkila hamtokufa, aliwadanganya ili mradi wamuasi nani?
Mungu.
Mungu. Kwa Biblia Mungu anasema, anaambia mtakufa, yeye anaambia hamwezi kufa, aliwadanganya. Ngoja tusome Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12.
12.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 10 na ngapi? 12. Au Timotheo wa pili. Ya tusome Timotheo wa pili 4:12. 4 mstari wa 12. Ngoja tuitafute hii. Timotheo wa kwanza tunazungumzia sasa Adam na nani? Na Hawa, si ndio? Adam na Hawa. Tunataka tuone Adam na Hawa ilikuwaje. Agano Jipya, Timotheo 4:12. Hakudanganywa. Biblia yako sielewi Sheikh Saidi inavyotafuta. Hapana, inatafuta tu kawaida. Agano Jipya. Ngoja niangalie hapa Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 14. Lakini Adam hakudanganywa. Tuitafute hivi. Saidi, ndani yako haitafuti vipi? Nani kidogo hapo. Kwa hiyo Sheikh Saidi, ukisoma Timotheo ya 2:13, 2:13, kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye, wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alifanyaje? Alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kufanyaje?
Ya kukosa.
Ya kukosa. Kwa hiyo Ibilisi ndiye aliyekwenda kumdanganya Hawa na kumwambia kwamba Mungu anawadanganya, mkila hamtafanyaje? Hamtakufa. Sasa Ndacha anachukulia maneno haya anayapeleka mpaka katika maisha ya akhera. Anaacha maisha ya duniani, anapeleka maisha ya akhera, kwamba ukiingia motoni, kwa sababu Mungu kasema ukitenda dhambi utafanyaje?
Utakufa.
Kwa hiyo Adam na Hawa walipotenda dhambi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama wataingia motoni, manake hawatoka milele. Sasa hii ni udhaifu wa uelewa. Hapo yanakusudiwa maisha ya duniani, hatukusudii maisha ya akhera. Maisha ya akhera ni maisha ambayo unayokwenda kulipwa kwa yale ambayo umeyafanya katika dunia. Ndio maana ukiingia peponi khalidina fiha abada, utakaa peponi milele.
Abada.
Na sisi Waislamu tunasema mtu akiingia motoni khalidina fiha abada, atakaa milele. Sasa nini maana ya milele? Sheikh Said, mtu akikuuliza nini maana ya milele, unamwambiaje?
Milele ni kudumu.
Ndio maana milele.
Ni kudumu. Kitu ambacho hakina mwisho.
Sasa Ndacha yeye anapindisha, yani anajaribu kutafsiri milele kwa vile anavyoweza wewe na akili yake. Lakini ukisikia milele manake ni, ngoja tufungue katika kitabu cha Mathayo 25:46 tuangalie neno hilo. Je, huko motoni kutakuwaje? Mathayo 25 mstari wa 46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya
Milele.
Maana yake nini?
Hawatotoka humo
Tutoka. Bali wenye haki watakwenda katika uzima wa, maanake hatotoka.
milele, hawatotoka pia nao
Sasa ndacho unatafsiri vipi sasa? Kuna adhabu ya milele na kuna uzima wa milele.
wa milele
Kwa hiyo mtu akiingia motoni anakaa milele, na mtu akienda peponi anakaa milele.
milele
Sasa unasemaje mtu kwamba eti moto utakwisha? Moto utafanyaje? Mwanadamu sijui ataisha, atafanyaje? Ataingia. Lakini ukiachana na hilo, twende hii 25:41 ambayo yeye aliisoma alafu akaleta ufafanuzi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa.
milele.
Sasa tatizo nini?
Hali ya kuwa yeye anasema hakuna moto utakaowaka milele.
Milele.
Biblia inasema moto wa milele.
Sema moto wa milele.
Kwa maana yeye anakinzana na Biblia
Ndio yale tunasema wanatumia sana dogma. Tumia sana dogma. Yaani wanatumia kichwa kutafsiri wanavyoweza. Huku inasema milele, anajaribu kulihamisha lile neno la milele. Lakini Sheikh Saidi alitoa Yuda, mimi nataka tuisome hii uione alivyoitoa alafu namna alivyotaifsiri. Yuda 1 mstari wa 7. Tazama hii andiko lilivyokuwa wazi, alafu na yeye alivyotafsiri. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa.
milele,
Shida nini?
kana kwamba haoni haya maandiko
Anatafsiri anavyotaka yeye sasa. Lakini Biblia iko wazi kabisa kabisa, iko wazi. Kwa hiyo milele katika Biblia ipo moto wa milele, ipo moto wa milele.
milele.
Yeye anasemaje sasa kwamba mwanadamu hakuna moto wa milele? Hii milele hapa linafanya kazi gani?
Angetuletea andiko labda linasema watakaa katika moto wa kipindi kifupi, lakini kumbe Biblia inasema moto wa milele na sio andiko moja.
Bas milele. Maandiko yamejazana hapo kibao. Moto wa milele, moto wa milele.
Sawa sawa.
Kuna jingine ambalo analo.
Anayo mengi, lakini kutokana na muda wako Sheikh Shafi, na kwa kuwa majukumu ni mengi, lakini hili ni lako na umekuwa mtetezi wa wale watu ambao wanapata kidogo ukakasi kuyaelewa maandiko kwa mujibu wa watu wanavyoyatafasiri. Lakini ni vyema zaidi sasa watu kujua kwamba hawa wapo pia wanaosikiliza ama kuwafata vile kama wanavyoweka, pia nao binadamu wana akili na wanajua kile kinachosomwa. Miongoni mwa maswali ambayo kwamba aliwahi au hoja alizitengeneza kwa wale watu, ipo moja ambayo anasema hoja yake kwamba moto utawakaje kwa muda mrefu hali ya kuwa moto ili uwake uwe moto unategemea kuni.
Wakati.
Na akatoa uthibitisho wa maandiko, kuni ni akina nani? Kuni ni nini? Kuni ni watu. Je, inakuwaje watu hali ya kuwa wakiungua wanakwisha, moto unadumu vipi kuwaka?
Bonge la swali ujue hilo. Hilo swali bonge la swali, yani yeye alivyotengeneza, lakini nimwambie ni bonge la swali. Kwanza ni mpongeze katika hili kwa sababu unajua sisi tunayo haya katika Qur'ani, waqudu hannasu wal hijara, moto kuni zake ni watu na mawe.
Hijara.
Walikuwa wanatuulizaga sisi hao watu wanakuwaje mpaka wawe kuni motoni? Lakini kumbe katika Biblia Ezekiel 21:32, naomba nisome Sheikh Saidi.
Naam.
Ezekiel 21:32. Ezekiel 21 mstari wa 32. Qur'ani raha sana. 21:32 kitabu cha Ezekiel. Hiki hapa, utakuwa kuni za kutiwa.
Motoni.
Yaani kuna mwanadamu kafanya maasi, Mungu katika sema huyu ndo atakuwa nini?
Kuni.
Kuni.
Yani atawaka pale motoni. Na Qur'ani, waquduha nnasu wal hijara, moto huo kuni zake ni watu na mawe. Biblia inasema kuna mtu ambaye kamwasi Mungu atakuwa nini? Kuni. Qur'ani inasema moto huo kuni zake ni watu na mawe.
Watu.
Mbona maneno haya?
Sawa.
Sasa Ndacha anauliza, hawa watu wao wataunguaje? Si wataisha? Huo moto utakuwaje wa milele wakati kuni hakuna?
Ele.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Swali mimi najibu hivi. Hawa watu kwa mujibu wa Uislamu na Qur'ani,
Ndio.
Yesu kasema anaungua hapa, anaungua hapa, anaungua hapa. Hawa watakaa milele motoni, hawatomalizika kuwaka viwiliwili vyao. Kwa nini Sheikh Saidi nazungumza maneno hayo? Nazungumza maneno hayo kwa sababu mwanadamu ngozi yake ina ulinzi mkubwa sana katika mwili wake wa ndani, kwa sababu ngozi ina ulinzi, umeelewa, inafanya kazi ya kulinda vitu, halafu ngozi inafanya kazi ya hisia
Ndio. Sawa sawa.
na kudhibiti, ndio ngozi kazi yake.
Sawa sawa.
Unaelewa eh?
Sawa sawa.
Kuna vitu katika mwili hivi vingozi, kuna vitu ambavyo vinafanya uweze kuhisi maumivu, na kuna vitu vinafanya kuzuia baridi, na kuna vitu vinafanya kuzuia joto. Hii ngozi unayoiona ndio aya katika la yadhuquna fiha bardan, sio baridi hili, ngozi ndio inafanya kazi. Hawatoonja baridi, kuna vitu vinatakiwa vya baridi viwepo. Kwa hiyo ngozi inafanya ile kazi, na ngozi ndio inafanya kazi ya hisia. Nikikugusa hivi ngozi najua kwamba huyo mtu kaguswa.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Naam.
Sheikh Said, unaelewa?
Na kuelewa vizuri.
Kuna nerve cell za ngozi, sawa, ambazo hizi zikifa, sawa, zikifa hauwezi kuhisi kitu chochote tena.
Naam. Sawa sawa sawa.
Umenipata?
Mfano tunaweza tukatolea mfano yule mtu ambaye ameparalyze ile sehemu.
Asante.
Ukimgusa hahisi kitu.
Hahisi kitu tena, sababu seli zake za ngozi zishafanyaje?
Sawa sawa. Zimekufa kwa upande ule.
Zimekufa upande wake, kwa hiyo hawezi kuhisi chochote tena. Na mwili wa mwanadamu unapoungua, ukamalizika kuungua, seli zile zikaungua, hawezi kupata maumivu tena, kwa sababu vitu vyote vishafanyaje?
Vishaungua.
Vishaungua. Atapata maumivu vipi? Ndio anapoulizia Ndacha.
Sawa sawa.
Na kwa kweli Sheikh Said, ni kweli, unasikiaje maumivu sasa?
Kwa akili ya kawaida
Hata akili yoyote ile, wewe ushaungua mwili huu, alafu mimi nakutia moto tena, utaungua?
hautungua wala hutohisi kama
Eh? Huwezi kuhisi kwa sababu seli zako zote zishafanyaje?
unakufa.
Zishakufa tayari, hamna kitu unachohisi. Na ndio maana si kwetu kijijini moto ukiwaka tunaudhibiti na moto huko, tunauwasha upande mwingine huko kwenda huko, tunazima huko tunauwasha. Kwa nini? Ukikutana pale moto na moto hauna pa kwenda.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Naam.
Moto hauna tena pa kwenda. Kwa hiyo mwanadamu akishaungua mwili wote, hata ukimuingiza tena kwenye moto hawezi kupata nini? Maumivu. Na Mungu anasema wataendelea kuungua mpaka siku ya Kiyama. Wanaunguaje Sheikh Saidi? Maumivu wanayapata wapi? Wakati hisia zishaondoka, maumivu tena hayapo tena. Mungu analijua hilo Sheikh Saidi. Kuja nikusomee Qur'ani. Qur'ani Mungu fundi sana kwenye Qur'an. Sheikh Saidi, nataka uisome mwenyewe uione namna ilivyo Mungu anavosema katika Qur'ani 4 aya ya 56. 4:56. Hii hapa. Isome
Naipitia kwa Kiarabu.
wewe. Isome tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq.
Hiyo 4:36. 4:56.
456.
Taratibu kidogo utaipita.
Hapa.
Aha.
456 inasema Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juluda ghayraha liyadhuqul adhab inna Allaha kana azizan hakima.
Ndio. Nenda Kiswahili chake. Endelea Kiswahili chake.
Tafasiri yake nasema, hakika wale waliozikataa ishara zetu tutawaingiza motoni, kila zitapowiva ngozi zao tutawabadilishia ngozi nyingine ili waionje hiyo adhabu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Unaonaje Mungu anasemaje?
Mungu alijua wewe utaungua, utaisha, ili itimie milele utarudishiwa tena ngozi yako,
Kwamba kwa sababu ukishaungua maumivu utasikia tena.
hutoyasikia.
Kwa hiyo ile ungua ile kile zinapoiva ngozi zao, badalnao tunakubadilishia ngozi nyingine.
Zinarejeshwa
Unaendelea tena, mfumo wako wa ngozi unabaki pale pale.
kuungua, ndio itatokea sasa ile milele ile
Hiyo ndo milele, yani kile Mungu anafanya kazi hiyo tu, unabadilishwa tu. Science kubwa hii. Wanasayansi walitilia shaka Qur'ani. Wanaunguaje watu milele? Mtu wakati ukishaungua huwezi kupata maumivu tena. Ndio Mungu akasema badalnahu julud, tutawabadilishia ngozi nyingine. Kwa hiyo inaungua hii, ikiondoka hisia, Mungu analeta nyingine, maumivu yanakuwepo pale.
pale pale. Do.
Hatari sana Qur'ani, wallahi Qur'ani hatari sana.
Tunawashukuru wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV kwa kuwa pamoja nasi tangu hapo awali mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunaelekea kuhitimisha. Niwaombe tu muendelee kuwa pamoja nasi, kulike, kucomment na kushare, na muweze kusubscribe ili muweze kupata habari zetu ambazo kwamba zinapatikana katika chaneli hii. Lakini vile vile tunaomba haya majambo hayawezi kwenda hivi hivi bila ya nyinyi kuweza kushiriki kwa nafasi yenu. Yapo ambayo yanahitaji safari, yapo ambayo yanahitaji vifaa kama hivi kamera na maiki na vifaa vingine ambavyo kwamba vinaweza kurekodi na kurusha matukio haya ili uweze wewe kuyapata kwa njia live na kwa njia ya kurekodi. Yote haya mwezeshaji ni wewe ambaye kwamba tunahitaji mchango wako, tunahitaji mkono wako utusapoti sisi kwa namna moja ama nyingine. Wasiliana nasi kwa kupitia namba zetu. Mimi naitwa Ustadh Said Abdallah Said, naangalia na nafuatilia Ustadh Shafii Online TV, nyumba ya elimu.